Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Labda tu nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa nasi karibu zaidi. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi. Watu wengi wanatamani kudumu kwenye uhusiano, lakini bahati mbaya huwa inashindikana. Yaani mtu ambaye hadumu kwenye mahusiano si kwamba anakuwa hapendi, bali inatokea tu kutokana na sababu mbalimbali. Inatokea kwa sababu huenda pengine ni kutokana na tabia zake au tabia za mwenzake. Mfano, inawezekana akawa ni mtu mwenye mdomo mdomo sana, au inawezekana ni mtu ambaye ni mbinafsi, au ni anahuluka labda ya ugomvi ugomvi, mwenye hasira sana. Inawezekana akawa na tabia ambazo ni mbaya za kuchepuka, yaani akawa na tabia ambazo sio za kumpendeza mwenzake. Inawezekana akawa ni mbinafsi sana, ama inawezekana akawa na hasira ambazo zisizokuwa zina msingi, akawa na tabia mbaya ambayo mwenzake ameshindwa kuzivumilia. Kikubwa tu ni watu huwa wanashindwa ama wanashindwana katika kudumu kwenye mapenzi yao kwa kupishana mambo mbalimbali, kuanzia tabia, mtindo wa maisha na mengine, kutoelewana dhumuni la safari yao. Mara kadhaa nimekuwa nikisisitiza kwamba unapoanzisha uhusiano na mwenzako lazima kwanza mjue lengo au madhumuni ya huo uhusiano wenu, kwamba unahusiana na nini. Kiufupi tu, kila mmoja lazima ajue lengo la mahusiano hayo, na kila mmoja lazima athibitishe kwa moyo wake kwamba haya malengo ama hii safari yetu tunaianzisha kwamba inahusiana na nini ama inahusiana na kitu gani. Baada ya hapo muanzisha safari, na hii ndiyo safari ya maisha, ndiyo siri ya uhusiano wote. Mkishajua madhumuni ya safari yenu, kinachofuatia ni kukipa umuhimu kipaumbele chenu, pamoja na kujua kwamba mtakumbana na changamoto mbalimbali katika safari yenu. Lakini mnapokumbuka umuhimu wa safari yenu, mnatiana moyo. Mnapokutana na magumu yasiyokuwa na mfano, hamkati tamaa, mnainuka na kusimama tena kwa pamoja. Kila mmoja anapomuona mwenzake kakosea, humbebea matatizo yake au humbebea makosa yake na kumsamehe kulingana na uzito wa safari yao. Ni kama kiapo, mnaapa kutokuachana, mnaapa kuanzisha safari pamoja na kuimaliza pamoja. Kifo tu ndicho kitakachowatenganisha. Kama kweli wote mna nia moja, mtakuwa na nia moja, dhumuni moja na kujenga uhusiano wenu kwa pamoja. Wapenda nao, mnapaswa kuzungumza lugha moja kwa pamoja, mnapaswa kuazimia namna ambavyo safari yenu mnataka iwe. Mathalan, mnataka muishi maisha gani? Mnataka kufikia hatua au kufunga ndoa ya aina gani? Ili muweze kufanikisha safari yenu ama safari ya ndoa, mnapaswa muishije? Narudia tena, kusikilizana ndiyo jambo kubwa sana katika safari yenu ama katika safari ya mahusiano. Asiwepo mtu wa kumdharau mwenzake. Mwanamke amthamini mwenzie kuliko mtu mwingine yote. Mwanaume naye amthamini mwanamke katika kiwango cha hali ya juu zaidi. Asikubali kuyumbishwa na tamaa za kimwili. Asirudishwe nyuma na maneno ya watu, na kisiwepo kizingiti chochote cha kumkatisha tamaa. Muishi mkijua kwamba uhai wa penzi lenu mmeushikilia nyinyi wawili. Mna kila sababu ya kulilinda penzi lenu kwa gharama yoyote, kwani mafanikio ya uhusiano wenu ni mafanikio ya wote wawili. Mpendane, mheshimiane katika kiwango cha juu. Kila mmoja atambue majukumu yake. Mwanamke amtii mwanaume, amheshimu. Mwanaume ampende sana mwanamke, asimdharau, atambue thamani yake katika nyumba, licha ya kwamba mwanaume ndiyo kichwa cha familia. Mwanaume asivimbe kichwa, amshirikishe mwenzake katika masuala yanayohusu maisha na hususani na uhusiano wao. Hata ikitokea mmepishana kauli, shukeni, kila mmoja aongozwe na busara kwamba ipo njia mbadala ya kuwavusha kwenye mabishano hayo bila kusababisha mtafaruku. Mwanamke asiyo mzungumzaji sana kwa mwanaume, mpe faraja, pole inapobidi. Farijianeni katika vipindi mbalimbali mnavyopitia, mwangukie na kuinuka pamoja. Asiwepo mmoja kati yenu achukulie changamoto ya mwenzake kama si yake.
Kila mmoja aguswe na matatizo ya mwenzake. Mnapokuwa kwenye furaha kwa pamoja, pia mfurahie, msiwe na tamaa, tegemeaneni maisha yenu mnayotaka kwa pamoja, mtakuja kufurahia ushindi wa safari yenu. Labda tu nikukumbusha kitu kimoja, na hii ni Raji Fun TV.